Rion, do you know why I called you here? Unaelewa kwa nini nimekuita hapa? Na vipi, unaendeleaje na masomo yako? Have you already finished the exercise ambayo nimekupatia? Na by the way, mimi sina shida na wewe. I see you are doing a very great job. Lakini ipo tatizo sehemu. That why nimeamua nikuite hapa.
Hapana mwalimu, kwani nimefanya kitu chochote kibaya? Na kuhusu kazi tayari nimekwisha maliza, labda kama kuna jambo jingine ambalo ungetaka kunieleza. Na kuhusu masomo naendelea vizuri na ninajitahidi kadri ya uwezo wangu kuweza kuperform vizuri kwa sababu ndo kitu pekee ambacho ninakitegemea kwa sasa.
Na hicho ndo kitu ambacho kimenifanya mimi nikuite hapa, kwa sababu nataka tuzungumze. Kuna kitu ambacho sicho sahihi katika familia yenu. Yes, hakiko sahihi katika familia yenu. Unamtambuaje shangazi yako? Yule ambaye anafanya kazi kwenye cafeteria, is it your aunt? Yaani ambaye amezaliwa tumbo moja na baba yako. I'm sorry for asking you that. Na samahani sana kwa kuingilia mambo ya familia, lakini I want to know relationship yako na yule mama ambaye yuko katika upande wa cafeteria. Ni shangazi yako kweli ama ni shangazi wa mbali?
Ndiyo mwalimu, yule ni shangazi yangu. Mbona umeniuliza mwalimu? Ndo yule shangazi yangu ambaye nilikuwa nakusimulia aliyetukatisha masomo na baadaye akatufanyia mambo mengi sana baada ya kumkaribisha pale nyumbani. Lakini baadaye Ryan alifanikiwa kuweza kumuondoa pale nyumbani na ndio maana sasa hivi unamuona anafanya kazi hapa shule. Na mimi pia nimeshamuona hapa shule na tukazungumza, sema mazungumzo hayakuwa mazuri.
Oh, sasa nimeelewa. Sasa I want to tell you one thing. Ni kwamba yule shangazi yako anataka mimi nikuondoe hapa shuleni ama nikufelishe. Na hii tunazungumza ni baina yangu mimi na wewe. Nimemkubalia kwamba nitakuondoa ama nitakufelisha hapa shuleni, lakini kitu ambacho nataka nifanye, nataka huo unafanya mitihani miwili. Ukimaliza ule mtihani wako ambao ndo wa muhimu hapa shuleni, nataka nikupatie mtihani huo huo, huo unaandika majibu ambayo sio sahihi, ili mimi nimpelekee nimuonyeshe kwamba aangalie namna ambavyo unafeli, ili aweze kuendelea kufurahi, kwa sababu bila kufanya hivyo anaweza akawatumia na walimu wengine, alafu hao walimu wengine wakaadaika na maneno yake, wakawa wanakufanyia mchezo mchafu. Kwa mimi nataka nimchezee mchezo huyu shangazi yako. Yeye anajidai mjanja, lakini wapo watu ambao ni wajanja zaidi ya kwake yeye.
He? Mwalimu, sasa anataka nifeli, kwani yeye anafaidika vipi na kufeli kwangu? He? Sasa kwa nini amekutafuta wewe akakwambia hivyo? Ingekuwa ni mwalimu mwingine si angenigeuka? Si mambo yangekuwa magumu kwa upande wangu? Wakati mimi nafanya kwa bidii yote na juhudi zote ili niweze kufanikiwa, kwa sababu najua elimu ndo peke yake ambayo itanitoa katika haya maisha ambayo niko sasa hivi.
Nadhani umenielewa sasa binti, sawa? Inabidi uliweke hilo katika akili yako na ukae mbali zaidi na huyu shangazi yako, kwa sababu anaweza akafanya kitu chochote kibaya, na mienendo yake inavyoenda sio mtu mwema hata kidogo. Anaweza akawa hata shirikina huyu. Watu wa namna hii, they are not good at all.
Nimekuelewa mwalimu wangu, nashukuru kwa ukarimu wako. Asante sana mwalimu kwa kunipigania. Natumai na mimi nitaendelea kujitahidi zaidi ili niweze kukutia moyo zaidi wa kuweza kunisaidia. Asante sana.
Sawa Rian, sasa unaweza ukarudi katika masomo yako na kuendelea na masomo. Wacha mawazo, fanya kilichokuleta shuleni, jitahidi, pambana, kila kitu kinawezekana na mafanikio yatakuja endapo unafanya kazi kwa bidii.
Sawa mwalimu, mimi nimekuelewa na nitafanya kama ambavyo unavyoniongoza. Haya haya, sasa naona nimeshaanza kusimamiwa. Ehe, unataka vitu gani? Alafu jana kwa nini umenifungia mlango nje? Unanifungia mlango nje wakati hata sehemu ya nyumba yangu bado sijauza. Hii nyumba si nimesema ni ya kwetu wote? Na si nimesema mimi nauza upande wangu? Sasa unanifungiaje mlango nje? Wakati hii nyumba pia inanihusu. Hivyo una wazimu, una akili kweli wewe? Kusoma kwako kusiniletee mimi kuanza kuniingilia katika mambo yangu. Nitakutingisha na nitakuzingua mpaka ukome. Hivi Ryan, ngoja nikuulize. Kweli mtoto wa kike unaweza ukaingia nyumbani saa 8? Nikuulize tu, saa 8 usiku. Alafu unategemea mimi nikatishe usingizi wangu nije nikufungulie? Kama umeamua mambo yako, chongesha ufunguo, nenda na ufunguo wako. Wacha kunisumbua mimi nianze kukufungulia, hujaniweka hapa kama mfanyakazi.
Na mimi nina kazi zangu na mimi ninachoka, kwa hiyo sikusikia ukiwa unagonga mlango. Kwa hiyo ningefanyaje? Ningeubomoa ama ningefanyaje? Ningekaa pale niwe nakusubiri saa 8 usiku? Hapana. Hebu niache Ryan. Kwani wewe inakuhusu nini? Nije saa 8, nije saa 10, nije saa 11 asubuhi? Wewe unachotakiwa kufanya ni kufanya yale ambayo unapaswa kufanya. Wewe ulitaka nani anifungulie mlango wakati wewe ndo uko nyumbani? Toka basi huko nyumbani, mimi niondoke na ufunguo wangu. Ulale huko barabarani. Usinisumbue tena, usinipigie kelele mimi hapa. Umesikia wewe? Ryan, nisikilize tena, unisikilize kwa makini na sitorudia tena kukwambia. Mimi usinipelekeshe. Mimi sio mfanyakazi wako na wala mimi sio, yani hujaniajiri sehemu yoyote. Wewe kama unataka kuuza sehemu yako, wewe uza. Hela zako nimeshakupa. Ukiamua uuze, ukiamua upandishe, ukiamua ushushe, ni balaa lako mwenyewe. Lakini maisha yakikushinda, na ujue mahali pa kukaa, kwa sababu utakuja kwangu utakuta milango imefungwa. Na hiyo jeuri yako utakula jeuri yako. Na leo nimeongea, sitorudia tena. Kwa hiyo upande mmoja wa kwangu niachie vitu vyangu. Mimi nitaienzi nyumba yangu, kama nitaamua kupangisha nikakae sehemu nyingine ni mimi. Lakini wewe acha sehemu yangu. Alafu sikiliza nikwambie, naona sasa hivi jeuri inaanza kupanda baada ya kumleta kile kimchumba chako. Eh? Unakileta kimchumba chako hapa kimekaa, kimelegea legea, kimekaa. Yaani unaleta wanaume huku nyumbani? Eh? Unataka nianze kukuonyesha action we mbuzi? Usinichezee kabisa mimi wewe. Na hiyo shule unayosoma utaiona chungu. Mwangalie, unasoma shule gani wakati huku ndani umejaza wanaume kibao? Wanakuja wanatoka na kuondoka tu. Eh? Ah, kumbe ni wivu unakusokola eh? Sikiliza sasa nikwambie, yule mwanaume ni boyfriend wangu na yule mwanaume ndo mtu wangu. Ndo nyongo mkaliaini na ndo atakaye kuwa anakuja hapa nyumbani. Mimi nina haki sawa kama ulivyokuwa wewe. Wewe mbona unamletaga kile kinyangarika chako kina nywele zimesimama utasema nani fagio la chooni. Mbona mimi sizungumzi? Kwa hiyo we niache. Yule ni boyfriend wangu, atakuja hapa muda na wakati wowote ambao tunataka sisi kuzungumza. Wewe huwezi kutupangia maisha yoyote wewe. Wewe nenda na shughuli zako, niache mimi niende na shughuli zangu. Umechagua njia yako ya mabange, nenda na shughuli zako za bange na hao waume zako wa bange. We niache mimi. Mimi ndo ninajua maisha yangu namna ya kuyapeleka. Wivu upi? Nikimtaka yule nampata muda na wakati wowote ule. Amelegea legea tu yule, anataka kitonga, yale anataka ashuke kitonga yani. Yule aniumize mimi kichwa. Yule hata mahali pa kulala yawezekana hata hana. Ndio maana alivyokuja hapa alikuwa anatizama tizama, nilikuwa namchungulia tu. Eh? Yaani unafikiri mimi nakuogopa wewe? Yaani mimi nikimtaka mtu nampata, whether ni wa kwako ama sio wa kwako. Mimi hiyo haijalishi. Umesikia wewe? Tena sitishiki na sitishiki kweli kweli. Nimeweza kumng'oa shangazi yako hapa, isambusa itakuwa wewe ndo robo. Da, kwenye hii dunia kuna mambo mengi sana. Hebu tizama Ryan alivyonigeuka. Yaani amenigeuka kama anijui. Kumbe mimi ni pacha wake. Mimi namjali, ni ndugu yangu, lakini yeye mwenzangu kakengeuka, sijui hata kinachomkengeusha ni nini.